Tunamshukuru Mungu wa mbinguni. Leo tunayo siku ya tano, ni ya tano, si ndio? Tukiendelea na semina yetu hapa katika kanisa la Mlima wa Mageuko. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya wito ambao aliuachilia kwa mtumishi wake Festo ambaye amempanda mahali hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Sifa, heshima na utukufu namrudishia Bwana majeshi kwa sababu ya wewe ambao umepata neema na nafasi ya kushiriki katika semina hii. Siku zote nne tumekuwa tukijifunza kwa habari ya moyo. Tumetembea kwenye eneo la moyo kwenye maeneo mengi sana. Sema moyo ndio kiwanda kinachotengeneza maisha yako. Moyo ndipo mahali ambapo kuna dhamira. Moyo ndipo mahali ambapo kuna ibada. Moyo ni mahali ambapo pana nia. Moyo ndio unaotengeneza maisha. Kwenye moyo ndio kuna fikra. Dhambi zote huanzia kwenye moyo, na haki na utakatifu huanzia kwenye moyo. Matatizo yote tunayopitia huanza kwenye moyo, na hata baraka zote tunazopitia huanza kwenye moyo. Kwa hiyo tukawa tumesema linda sana. Sasa leo nataka tujifunze kitu kingine ambacho kinahusiana na moyo, lakini tunajifunza aina ya madhabahu. Andika aina ya madhabahu. Aina ya madhabahu ni somo la muhimu sana, ni somo la msingi sana ambalo litakusaidia wewe kuweza kuelewa mambo baadhi yanayozungumzia kwa habari ya madhabahu. Utaelewa madhabahu ni nini, utaelewa nguvu ya madhabahu ni nini, utaelewa uthamani wa madhabahu na utaanza kujifunza kuharibu madhabahu zisizo za kimungu ndani yako na kuweza kuzijenga madhabahu za Mungu ndani yako. Tunajifunza madhabahu za aina mbili. Tunajifunza madhabahu ya Mungu, halafu tunajifunza madhabahu za shetani. Mungu wa mbinguni alipokuleta duniani anahitaji ibada kwako, anahitaji umwabudu, umtumikie, anahitaji ujitoe kwake, anahitaji umtolee wewe. Kwa hiyo amejenga madhabahu yake hapa duniani ambayo ina nguvu yake. Hiyo madhabahu ambayo tukiunganishwa nayo maisha yetu yanakuwa yameunganika pale na tunaweza tukatembea kama Mungu anavyotaka tutembee. Lakini pia naye shetani anataka umwabudu yeye, umtumikie, umtolee, ujitoe kwake. Na unapofanya hivyo, basi maisha yake anayaamua yeye yawe namna gani kwenye maisha yako. Tunakwenda sawa sawa?
Amen.
Tuko sawa sawa? Kwa hivyo wazazi wetu kabla hawajamjua Mungu wa mbinguni walizijenga madhabahu za ukoo, za kifamilia, za kikabila, za kitaifa. Zile madhabahu zilipojengwa, sadaka zilitolewa na ibada zilifanyika. Kwa hiyo sisi tunapozaliwa, tunazaliwa 100% tunatawaliwa na ibada za mababu na mabibi, na ndizo hizo ambazo zinaamua maisha yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna nguvu kwenye madhabahu. Tuko sawa?
Amen.
Sasa hebu tuone madhabahu ni nini. Tunapozungumza madhabahu tunamaanisha nini? Madhabahu ni eneo lililowekwa wakfu mahususi kwa ajili ya kukutana na Mungu wa mbinguni ama miungu. Madhabahu ni eneo ambalo hutengenezwa na kutengwa na kuwekwa wakfu ili kusudi Mungu wa mbinguni ashuke mahali hapo ama miungu ishuke mahali hapo. Kwa hiyo tunaona madhabahu ni mahali ambapo ibada hufanyikia pale. Madhabahu ni mahali pa kutolea sadaka. Madhabahu ni mahali pa kupeleka mashtaka. Kwa mfano, umekuja hapa kanisani una mateso, una magonjwa. Umekuja hapa kanisani ndoa imevurugika na vitu mbalimbali. Kwa hiyo unapokuja hapa kanisani unakuja kumwambia Bwana, ndoa yangu, Bwana, uchumi wangu, Bwana, jambo fulani ninakuhitaji. Kwa hiyo maana yake ni kwamba umeleta mashtaka yako ya adui kwenye madhabahu ya Mungu. Tuko sawa sawa? Tunapatana? Kwenye madhabahu ndipo mahali ambapo unamtolea Mungu sadaka. Haijalishi umetoa kwenye simu ya mtumishi, lakini umetoa kwenye madhabahu. Haijalishi umetoa namna gani, lakini umetoa kwenye madhabahu ya nani? Kwenye madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madhabahu ni mahali ambapo ndipo palipo na msingi wa maisha yetu.
Madhabahu ndipo mahali ambapo pana msingi wa maisha yetu. Yaani ukoo wenu kwa namna ulivyoanza, ulianza na madhabahu. Yaani kuna madhabahu ilijengwa kwenye hiyo madhabahu baada ya kufanya ibada zote, lakini kulitoka jina, jina la ukoo, kwamba sisi ni wa ukoo wa Masawe. Maanake ni kwamba iko madhabahu ya ukoo wa Masawe inayofanya kazi tofauti na madhabahu ya ukoo mwingine. Kwa mfano mtu akasema sisi ni wa ukoo wa Njiku, maanake ni kwamba madhabahu ya Masawe na madhabahu ya Njiku zinafanya kazi tofauti. Kwa hiyo tabia za Wamasawe na tabia za Wanjiku zitakuwa tofauti. Tofauti inayotofautisha ni nini? Ni zile madhabahu ndizo zinazotofautisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na majina huwa hayatoki hivi hivi, kuna vitu vinavyofanyika ndio kupata jina la ukoo. Tuko sawa? Tunapatana?
Amen.
Madhabahu ya kwanza ilijengwa juu mbinguni, ambapo ukisoma kwenye Ufunuo utakuta Yesu Kristo kule juu mbinguni anachinjwa na damu yake inatununua sisi. Halafu inapotununua inatufanya kuwa makuhani na wafalme ili tutawale katika dunia. Kuhani ni mpatanishi kati ya Mungu na mtu, ama miungu na mtu. Mfalme ni yule ambaye anamiliki na kutawala eneo. Kwa hiyo sisi tulipokuwa tumenunuliwa na damu ya Yesu kwenye madhabahu ambayo ilifanywa na Yesu mwenyewe, hiyo madhabahu ndiyo imetununua kwa damu yake. Sasa madhabahu za koo za baba zetu na mama zetu, na andika hiyo namba 2, namba 3, waabudu. Hapawezi kuwa na madhabahu wakakosekana waabudu. Kwa hiyo waabudu wote wanapokuja kwenye madhabahu kufanya matambiko ama kumwabudu Mungu katika madhabahu ya kimungu, hawa wanakuwa wanaunganishwa na ile madhabahu, watambulikane na ile madhabahu. Kwa hiyo wataitegemea madhabahu ile kwenye maisha yao yote. Kila wanachotaka kufanya watakwenda kwenye madhabahu kuuliza, tunataka kufanya jambo hili, madhabahu inasemaje? Kama wewe hapo chochote unachotaka kukifanya unakuja mbele za Mungu kuomba, Bwana ninataka kuoa, nimuoe nani? Bwana nataka kufanya biashara, nifanye biashara gani? Bwana sina mtaji, nahitaji mtaji. Kwa hiyo kwenye madhabahu za ukoo utakuta watu wanakwenda kule kwao, anasema nataka kufanya biashara, nataka mtaji, nataka hiki. Anaomba kule, anaanza kufanya nini? Anaanza kuelekezwa. Kitu cha ngapi hicho? Kitu cha tatu. Kitu cha nne, lazima pawepo na sadaka. Madhabahuni lazima pawepo sadaka. Hatuwezi kuita madhabahu kama hakuna sadaka. Hatuwezi kuita madhabahu kama hakuna sadaka. Kwa nini sadaka? Sadaka huwaunganisha watu na miungu ya ile madhabahu au na Mungu wa mbinguni wa ile madhabahu. Tuko sawa sawa? Tunakwenda kitu cha ngapi? Kitu cha tano. Kwenye madhabahu lazima pawe na watendakazi. Watendakazi ambao wanaitumikia madhabahu. Lakini kitu cha tano kwenye madhabahu ni lazima wawepo walinzi. Lazima wawepo walinzi. Angalia, unapokuwa umepata shida, unataka kwenda kanisani, ile madhabahu ya kwenu imekupa ulinzi. Ule ulinzi, zile roho za ulinzi zinazokulinda zinakuzuia kwenda kwa Mungu wa kweli. Kwa mfano, unaweza kuwa umepata shida kubwa sana, nataka kwenda kuomba kanisani. Hii shida ni lazima niende kanisani nikafanye nini? Nikaombe. Sasa unapokuwa umeweka moyoni mwako swala la kuomba, hii walinzi wa madhabahu ya kwenu wanakuzuia usiende kwenye maombi. Wanafanyeje? Hao walinzi huwezi kuwaona, lakini anaweza akaja mgeni nyumbani kwako. Huyo mgeni akishafika, unaona siwezi nikaondoka nikamwacha huyu mgeni kwangu hapa nyumbani, ni lazima niwepo na nani? Na mgeni. Akiondoka tu mgeni, basi moja kwa moja mimi nafanya nini? Naenda kwenda madhabahu, naweza kwenda kanisani. Lakini mgeni huyu atakaa, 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 na anachokiongea cha maana hakipo. Atakuletea story ya mtu mwingine, atakuletea habari za mke wa mchungaji, atakuletea habari za nani, yani anakupotezea muda tu. Na sasa na sisi desturi zetu za Kiswahili, Unaogopa kumwambia mgeni mimi naondoka. Lakini kwa mtu uliokoka unapaswa kuwa na msimamo. Mtu anapoingia kwako na hana ahadi ya kuja kwako, unamwambia asante, karibu umekuja, lakini ninakwenda kanisani, nina kipindi kanisani. Haijalishi ni baba mkwe, haijalishi ni mama mkwe, kwa sababu madhabahu zinaweza zikatumia mtu wa namna hiyo kukublock wewe uende kanisani. Ule muda ambao umepanga kwenda kanisani, Mungu huwa anaachilia malaika wanakutangulia, wanakusubiria, wanaweza kutengeneza hali ya maombi, wapo wanakusubiria. Lakini yule mgeni atakuchelewesha, atakuchelewesha, atakuchelewesha. Saa ya saa anapoaga na wewe unaangalia, hii ni saa ya kwanza kufanya kazi za nyumbani, siwezi tena kwenda kanisani, nitakwenda kesho. Hao ndio walinzi wa madhabahu. Muulize jirani yako, umeelewa? Kwa hiyo siku ulipokosa kwenda kanisani, ni walinzi wa madhabahu ya kwenu walikudhibiti, kwa sababu bado unahesabika huko kwenye madhabahu za kule kwenu. Nani alishatoka kabisa kwenye madhabahu za kwao? Hayupo kabisa. Asante, maana wote bado tuko tunaendelea kutumika kwenye hilo eneo, na ashukuriwe Mungu wa mbinguni, tutakwenda kujitoa kwenye hayo maeneo yote.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mambo matatu ambayo nataka nikwambie madhabahu hizo hutumika ama huyatumia kututesa. Andika. Ukisikia tu mambo matatu naanza kuchapa kalamu. Yaani, wacha nikusaidie namna ya kuandika notes. Usisikilize kama hadithi. Sikiliza kwa kushika pointi. Ukisikia mambo mawili tayari unaandika na unayasikiliza kwa makini. Mwingine ukisema la kwanza anakuangalia. Tuko la tano anakuangalia tu. Utashindwa kuandika. Andika, sikiliza kwa makini sana. Shetani hapa duniani huwatesa watu kwa kutumia mambo makuu matatu. Jambo la kwanza kabisa ni mambo tuliyorithi toka kwa wazazi wetu. Mambo tuliyorithi toka kwa wazazi wetu, ambayo mambo hayo yanaongozwa na madhabahu za koo zetu, madhabahu za familia zetu, madhabahu za nchi, madhabahu za kikabila. Unaona, kabila na kabila wanatofautiana, kinachowatofautisha ni makabila, ni nani? Ni madhabahu. Ukoo na ukoo wanatofautisha na nini? Na madhabahu. Jambo la kwanza ni yale mambo tuliyorithi toka kwa wazazi wetu, mambo tuliyorithi toka kwa wazazi wetu na yanayoendeshwa na madhabahu za koo zetu, madhabahu za koo za baba zetu na mama zetu. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Kutoka sura ya 12 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Hii ni moja kati ya amri 10 ambazo Mungu aliwapa wana wa Israeli. Sema usiwe na miungu mingine ila mimi tu. Amri ya pili anasema kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga ukaiabudu wala kuitumikia, kwa maana mimi ni Bwana Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Hapo kuna mambo ya muhimu sana. Mungu anakataza kujenga madhabahu na kufanya image yoyote tukaanza kuiabudu. Wazazi wetu waliabudu image kama mbuzi, ikawa ni Mungu kwao, wengine majoka, wengine tembo, wengine simba, wengine chochote kile, wengine miti, wengine milima, kwamba ule mlima ule kuna miungu, huruhusiwi kukata kuni, watu hawaendi kule. Hiyo ni nini? Hiyo ni madhabahu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa hivyo anaposema usijifanyie sanamu ya kuchonga, maanake ni kwamba usije ukajaribu kutengeneza madhabahu isiyo ya kimungu, ukatafuta kitu chochote ambacho sio Mungu ukaanza kukiabudu. Ibada ni ya Mungu. Halafu anasema usivitumikie, usivitumikie. Unajua leo unaweza kusema kwamba sisi hatutumikii madhabahu yoyote, hatutumikii miungu. Wacha nikwambie, kile kinachokufanya uwe kama ulivyo, yani msengenyaji, japo umeokoka, unajitahidi usiache usengenyaji, lakini unalazimishwa. Hiyo ni miungu ya baba zenu unaitumikia. Kuna mwingine kazi kidogo tu ikionekana ya kufanya anaahirisha kwenda wapi? Kwenda ibadani kwa sababu ya ile kazi.
Hiyo ni ibada ya miungu, kwa sababu kile ambacho unakiona kwamba ni cha muhimu kuliko Mungu, hicho kinakuwa ni miungu. Unanielewa? Narudia tena, chochote unachokipatia kipaumbele kikakuzuia kumwabudu Mungu wa kweli, hicho kwako kimekuwa Mungu. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi sijawahi kutumikia miungu. No, hicho ni miungu. Unaitumikia miungu. Ni lazima ufike mahali ukombolewe, pasiwepo na chochote kinachokuzuia wewe na Mungu wako. Paulo akasema, Paulo alizungumza hivi. Paulo madhabahu za ukoo wa babu yake na Paulo wakati huo akiitwa Sauli zilimchanganya sana, sababu yeye anatoka kwenye ukoo wa nani pale? Sauli anautaja ukoo wake anaotoka. Huo ukoo anaotokea kati ya watoto 12 wa mzee Yakobo, huyo mtoto aliwahi kuua, aliua pamoja na mwenzie. Walipokuwa wameua, Yakobo wakati amekufa anaanza kuwapa usia ama anawapa yale watakayokutana nayo kulingana na jinsi walivyoishi. Moja ya vitu alivyowaambia ni mambo walioyafanya, kwamba walikuwa wamejenga madhabahu za namna hiyo. Sasa Paulo anapoanza Injili, angalia, Paulo alikutana na Yesu mwenyewe mchana kweupe saa 9, saa ya kutoa sadaka. Ni saa ambayo wana wa Israeli walikuwa wanatoa dhabihu. Dhabihu zote zilikuwa zinatolewa saa 9, na ndio maana Yesu saa 6 mpaka saa 9 yuko msalabani, na saa 9 akafa. Alikuwa anatolewa kama dhabihu ili kutukomboa sisi. Kwa hiyo Paulo anapokwenda Dameski amebeba barua, ametoa kwa wafalme na watawala, ili aende akakamate watu wa kanisa la Dameski, awatese na kuwaua, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Akakutana na Yesu mchana kweupe. Anasema kwamba aliona mwanga mkali, hiyo ya kwanza. Cha pili akaanguka chini. Cha tatu akasikia sauti, "Sauli, Sauli, mbona wanitesa?" Akasema, "Ni nani wewe Bwana anayekutesa?" Sema, "Mimi ni Yesu ndiye unayeniudhi. Inuka sasa, kuna kazi nimekupatia." Haleluya wapendwa.
Amen.
Nataka nikuulize, nani aliwahi kukutana na Yesu hapa tulipo kwa mtindo wa namna hiyo? Nani? Sasa angalia huyu Paulo ambaye alikutana na Yesu mwenyewe, anampa maagizo ya kazi, na tunaona alitenda na kufanya mambo makubwa sana, lakini ilifika mahali anasema hivi, lile jema nalotaka nilifanye siwezi, nashangaa nimefanya baya ambalo sitaki kulifanya. Nini kilikuwa kinamzuia asifanye mazuri? Na alikutana na Yesu madhabahu ya kwao. Tuko sawa sawa?
Amen.
Aliendelea kufight, kujitoa kwenye zile madhabahu. Kila akitaka kufanya jambo zuri anazuiwa, walinzi wanampinga, walinzi wa madhabahu wanampinga. Kila akifanya jambo jema anapingwa, kila akijaribu kufanya jambo hili anapingwa. Lakini katikati ya kupingwa aliweka nguvu kubwa za Mungu. Alimwamini yule Yesu aliyekutana naye kwamba nikiendelea kumtegemea Yesu, nikiendelea kufanya maombi na nikiendelea kumtumikia huyu Yesu, iko siku atanikomboa. Kwa hiyo utumishi wake na kujitoa kwake na kutoa kwake kwenye madhabahu ya kimungu, akaishinda ile madhabahu ya ukoo wa baba yake na mama yake. Ikafika mahali akasema hivi, sasa nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hakuwa amezungumza hivyo kirahisi, alikuwa amepigana, alikuwa amefight na madhabahu za kwao, alikuwa ameshikiliwa na madhabahu za kwao, alikuwa ana alama za madhabahu za kwao. Zile alama zilipofutika, ndio maana imefika mahali akasema hivi, mtu asinitaabishe, kwa maana nimezibeba chapa za Kristo ndani yangu. Kwa hiyo watu wakitaka kumwona Paulo, wakitaka kumwona Yesu, wanamwangalia Paulo. Watu wakimwona Paulo wanamuona yule Yesu aliyeshinda. Sababu Paulo alifanya mambo mengi, lakini haikuwa rahisi kama unavyofikiria. Alikuwa kwenye mapigano, alifight kuliko kawaida, mpaka akafika mahali akasema hivi, hivi ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Ni njaa? Akasema njaa hakuna kitu. Ni kukosa mavazi? Hakuna kitu. Ni upanga, kuuawa? Hamna kitu. Akasema hivi, kila kilichoko duniani hakiwezi kunitenga na upendo wa Kristo.
Na chochote kilichoko mbinguni kilicho kinyume na Mungu hakiwezi kunitenga na upendo wa Mungu. Hii ni level ya mtu aliyepigana na kushindana na madhabahu za kwao, amekuwa kwenye madhabahu ya mwenyewe Yesu Kristo. Ndio maana akafika mahali anasema kwamba kufa ni faida na kuishi ni Kristo. Hizi sentensi hazikuwa za kirahisi kama unavyofikiria. Hizi sentensi zilikuwa zinatokana na kujitoa kwa Paulo na mapigano makubwa kati ya yeye na madhabahu za kwao, ndipo ilifika mahali anazungumza sentensi kama hizo. Si huwa tunasema tu naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mchawi tu hapa akikutikisa kidogo, simu kwa mchungaji, "Pastor, yani leo sijalala." Nini? Si nimeota hivi na hivi na vile. Lakini ulisema nini? Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. We, wacha mchezo, ni hatari. Hilo ni jambo la ngapi? Mmepotea? Haya, andika Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Maombolezo 5:7. Maombolezo 5:7. Yeremia kama nabii kwa wana wa Israeli aliyebakia Yerusalemu akiwaongoza na kuelekeza wana wa Israeli wakati wengine wamekwenda uhamisho Babeli, alikuwa ameona mateso makubwa waliokuwa wamepitia. Yale mateso anayazungumza kwa mfano huu. Hebu twende pale kwenye Maombolezo, twende pale kwenye Maombolezo tuweze kumsikia huyu nabii anatuambia nini. Haleluya kanisa.
Amen.
Maombolezo 5:7. Biblia inasema hivi: baba zetu walitenda dhambi hata hawako, nasi tumeyachukua maovu yao. Sasa nenda ukasome sura yote, utakuta analalamika mateso wanayofanyiwa na anatoa majawabu kwamba tatizo ni baba zetu walitenda dhambi, sisi haturithi dhambi zao, ila tunachukua maovu. Maovu manake ni nini? Ni laana. Maovu manake ni nini? Ni matokeo ya dhambi. Maovu manake ni nini? Ni mti uliopandwa ukazaa matunda, sisi tukala matunda. Hayo ndio yanaitwa nini? Maovu. Amen. Kwa hiyo anasema wao walitenda dhambi, lakini sisi tunachukua maovu yao. Wao walipanda miti ya uovu, sisi tunakula maovu yenyewe. Wao walifanya uzinzi, sisi tunapata shida kwenye hayo maeneo. Nilichumbia wa kwanza nikaachwa, niko kwenye ndoa na nimeokoka, lakini bado navutwa na zinaa. Ni nini? Ni hizo madhabahu, kwa sababu mababu walipanda, wewe unakula maovu. Usipopanda madhabahu ya Mungu ndani yako, huwezi kutoka kabisa. Twende jambo la pili. Shetani anatumia mambo mawili. Nimesema ya kwanza yale tuliyorithi toka kwa wazazi, lakini kitu cha pili ambacho shetani anatumia, kitu cha pili ambacho shetani anakitumia ili kusudi kuweza kututesa ni dhambi tulizotenda na hazijatubiwa. Dhambi tulizotenda na hazijatubiwa. Ukikumbuka somo la moyo, utakumbuka kwamba tuna dhambi nyingi za mawazo ambazo hatujawahi kuzitubia na hizo bado zinaendelea kututesa. Kwa hiyo shetani huwa anatumia zile dhambi ambazo tumezitenda, anaendelea kukumbushia na anaendelea kuachilia roho za kututesa sisi, kwa sababu dhambi ni mlango wa shetani kuja kwako na utakatifu ni mlango wa Mungu kuja kwako. Kwa unapokuwa mtakatifu, unakuwa umemfungulia mlango wa kuingia ndani yako, na anapoingia ndani ya moyo wako, anakubariki, anakuinua, anakuongoza, anakutia nguvu. Yeye anakuwa ndiyo maisha yako, yaani yeye Mungu anakuwa ndiye maisha yako. Jambo la tatu ni uchawi. Jambo la tatu ni uchawi. Jambo la tatu ni uchawi. Shetani anatumia idara ya wachawi ili kuyaharibu maisha yetu. Shetani anatumia idara ya uchawi ili kuyaharibu maisha yetu. Tunapozungumza uchawi, safari moja nilikuwa Uganda nahubiri, sikumbuki nilikuwa nahubiri nini, lakini nikamwambia kwamba sisi tumekuwa wachawi wa maisha yetu mara nyingi. Nikamwambia, hebu nani anyoshe mkono ambaye sio mchawi? Wakacheka, sema huyu Tanzania anasemaje si wachawi wakati sisi tulishaokoka. Lakini nilipoanza kuwapitisha kwenye maandiko, kila mtu akagundua kwamba aha, mimi Ni mchawi ninayetumika kuloga maisha yangu. Uchawi nini manake? Uchawi ni kuasi neno la Mungu. Huo ndio uchawi. Uchawi unakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa mfano, unapoambiwa utoe zaka halafu utoi zaka, maanake umeliasi neno la Mungu. Kwa hiyo umekuwa mchawi kwenye maisha yako. Unapoambiwa uje kanisani kufanya maombi na hukuja kanisani kufanya maombi, maanake umekwenda kinyume na neno la Mungu, umekwenda kinyume na agizo la Mungu. Kwa hali hiyo, hapo wewe umekuwa ni mchawi wa maisha yako, unakuwa unayaua maisha yako, maanake unazuia Mungu asikutumie, unazuia Mungu wa mbinguni asikutumie. Tunayo sheria hapa Tanzania kwamba polisi wakija kukamata mhalifu halafu ukawazuia, unashtakiwa kwa sababu ya kuzuia mkono wa serikali kukamata uovu. Tuko sawa sawa? Tunapatana? Sasa basi, Mungu anapotaka kukamata roho chafu ndani yako halafu wewe ukazuia, maanake ni kwamba wewe unakuwa na kesi na Mungu. Jambo la nne, wacha niongeze jambo la nne: ushirikina na uganga. Ushirikina na uganga, japo hiyo sehemu inaweza kawa B kwenye maeneo ya uchawi, kwenye maeneo ya uchawi, ushirikina na uganga. Kama uliwahi kwenda kwa mganga na ukafanya yote yanayo aliyokuongoza mganga, hiyo ni idara ambayo shetani anaitumia kukuzuia wewe usisonge mbele. Kuna watu waliwahi kwenda kwa waganga wakaenda kuaguliwa wakiwa uchi, wanavuliwa mavazi yote, lakini akija hapa kwa mchungaji kwenda kujieleza, mchungaji anamuuliza, "Wewe kwenda kwa mganga?" Sema yeye niliwahi kwenda kwa mganga. "Eh, alikufanyia nini?" "Ah, nilipatia tu vimiti shamba hivi nikawa nakunywa." Lakini kumbe alivuliwa nguo akawa uchi akafanyiwa uganga. Kuvuliwa uchi maana yake ni nini? Hiyo ni prophetic sign ya kukuvua kila kitu ambacho Mungu wa mbinguni amekupatia. Unavuliwa baraka zako. Ndio maana wachawi wanaloga wakiwa uchi, ile wanafanya ni ishara ya kinabii ya kuwavua watu kwenye mtaa huo. Vipawa na karama vinavuliwa, baraka zao zinavuliwa, kazi zao zinavuliwa, mambo mbalimbali yanavuliwa. Miaka ya nyuma nikiwa hapa hapa Arusha, ni Arusha ama wapi? Wacha nikuvute kumbukumbu vizuri. Lakini kuna Wahindi walifanya ibada, huwa wanafanya ibada kila mwaka, nadhani mara moja ama mara ngapi. Wao ambacho wanakifanya, wanatengeneza ile madhabahu yao, wanaweka kwenye gari ama kwenye nini, inakuwa iko mbele, halafu wao wanafanya maandamano, lakini wanakuwa peku, wanakuwa hawana viatu, na pembeni ulinzi unafanyika. Kuwa peku manake ni kutawala mji, ni kuumiliki mji, ni kutia mji kwenye mikono yao, na Wakristo wako hivyo wanaangalia. Lakini Dar es Salaam nafikiri kuna jambo tulifanya wakati wao wako na ibada zao wanakwenda mbele namna hiyo, na Wakristo waliokuwa wamejiorganize wakawa wako nyuma. Hawa wako mbele wanamiliki, hawa wako nyuma wanatangua. Hawa wako mbele wanamiliki, hawa wako nyuma wanatangua. Kanisa tuko sawa sawa? Kanisa tunapatana? Haleluya. Na lazima kuwepo na madhabahu inayoendesha ndoa. Bahati mbaya sana, madhabahu, ndoa nyingi sana za watu waliookoka ziliingizwa kwenye madhabahu za kwao bila wao kujua. Wacha nikupe mfano huu, mambo yanayofanyika siku ya ndoa. Wakati wa harusi, wapendwa, kuna upagani mkubwa sana huwa unatembea, na madhabahu za koo za watu ndio huwa zinaongoza ibada hiyo. Mchungaji yuko hapa anafungisha ndoa, lakini kihalisi ndoa ile imekwisha kufungishwa na koo za kwao. Kwa mfano, mtu anataka kuoa. Mimi wakati nikiwa hapa Moivaro niko nachunga kanisa, ndugu yangu akaja, naye ni mtumishi, akapata mke Mwarusha pale, sema kaka, nataka nioe. Basi wakaleta sheria zao, lazima soda iende asubuhi, kreti sijui tatu sijui ngapi zisizidi, halafu iende namna gani namna gani. Nikasema kwamba hiyo ni madhabahu, hatutafanya hivyo. Tutapeleka soda katika saa ambayo tunataka na tutaongoza kama sheria ya Mungu ilivyo. Kulikuwa na mabishano sana. Nikasema bwana mdogo, sikiliza, usije ukajaribu kufanya kile wanachokuambia kwenye ukoo. Utakuwa unaisajili ndoa yako kwenye ukoo.
Wakasema jamani, huyo mtu hawezekani, huyo ni mchungaji, alichokisema atakifanya. Sasa mko hiari, muoze binti yenu msioze. Wakakubali, katuma watu, kanua kreti nne zikapelekwa kama kawaida. Haya, kuna wakati wa kusema kuvalisha blanketi wakwe. Niligeuza vitu vingi sana sawasawa na neno la Mungu. Nini linazuia ndoa hii isisajiliwe? Sasa angalia kile kinachofanyikaga kwenye harusi. Kwa mfano, kama mwanadada ni Mpare, mama ni Mchaga, utaona mila zote za Kichaga zinafanyika pale. Maanake ni kwamba ile miungu ya Kichaga inayotawala ndoa inaalikwa hapo na inafanya usajili wa ndoa, kwamba jamani, sasa atakaa hapo si nani ya nani, kitafanyika hiki, kitafanyika kile. Mwisho atasema sasa Wachaga hebu waimbe. Kwa hiyo ile miungu inayotawala ndoa ya Wachaga ndiyo inayochezewa, ndiyo inayosifiwa, ndiyo inayoabudiwa, na wachungaji watacheza kama ni Wachaga, lakini kihalisi hawamchezei Mungu, wanachezea miungu ya ukoo wa kwenu inayomiliki ndoa. Ndio maana utakapoingia kwenye ndoa, umefika tu hivi, mwanamume anasema kwamba kwetu sisi hatufanyage hivi, mwanamke anasema na sisi kwetu hivi ni mwiko kabisa. Kwa hiyo mnaanza kuishi kimila. Ndoa imesajiliwa na nini? Ndoa imesajiliwa na zile roho za kwenu, toka kwenye madhabahu za kwenu. Sasa angalia nawe upande wa mwanaume, nawe kitafanyika kile kile cha Kipare kitafanyika, cha Kichaga kinafanyika. Kwa hiyo watu wanaondoka mahali pale, lakini kihalisi hawajafungiwa ndoa na Mungu wa mbinguni, lakini wamefungiwa ndoa na mila na desturi za kwao. Ndio maana watakapoingia kwenye ndoa, kinachotawala ndoa ni ile miungu ya kwao. Kwa kuwa ndoa inatawaliwa na miungu ya kwao, utaanza kuona wanapishana sana kwenye ndoa. Hakuna amani kwenye ndoa, hakuna upendo kwenye ndoa. Ukiangalia huyu binti alikotoka kule kwenye ndoa, babu yake alishawahi kuoa wanawake watano sita na kuwaacha, na yeye naye ile kiu ya kutaka kuwa na mwanaume mwingine yupo. Ukienda kwa mwanamume utakuta naye alishaoa, baba yake na babu yake huko walishaoa wanawake wengi na wakaacha. Kwa hiyo anapoingia kwenye ndoa na yeye anataka kuwa na wanawake wengi wengi. Kinachoamua ni nini? Ni madhabahu. Iwe ni uchumi, madhabahu inakuamulia. Unafanya kazi zako, unafanya biashara zako, unasema yani safari nitamtolea Mungu kabisa fungu la kumi, hata kama akishuka shetani na miguu saba, nitapeleka fungu langu la kumi. Ile pesa bado haijaja, tayari madhabahu za kwenu zimeshaiona, zinamvunja bibi yako mguu kule, pap, unapigiwa simu fulani, yeye bibi kavunjika mguu huku, inatakiwa pesa laki kadhaa, kamshahara kote unapeleka kule. Unasema yani safari hii lazima nitatoa fungu la kumi. Yaani wewe utabakia tu kusema safari hii fungu la kumi, safari hii fungu la kumi. Kumbe uchumi wako unatawaliwa na madhabahu za kwenu. Usipozivunja huwezi kumtolea Mungu kama inavyotakiwa, na utaendelea kuishi kwenye umaskini kwa sababu uchumi wa kwenu unatawaliwa na madhabahu za ukoo wa kwenu. Tupo sawa sawa, pendwa? Tunapatana. Naelewa madhabahu huwa zinakamata sana akili ya mtu, zinazuia neno la Mungu lisiweze kuingia ndani ya mtu. Amen. Hebu twende tuione madhabahu ya Mungu. Andika namba moja, madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu. Nitakupa maelezo na utaandika kwa haraka haraka. Madhabahu hii ndiyo inayofanya mambo yetu mema yawe hai na yenye nguvu. Hii madhabahu ya Mungu ndiyo inayotusukuma kuyatenda mambo mema, na hayo mambo mema yaendelee kuwa hai na yawe na nguvu tunapokuwa tunayatenda. Chochote unachokitenda cha kimungu lazima kisukumwe na madhabahu ya kimungu. Kwa hiyo kitakuwa na nguvu na kitakuwa na uhai na lazima kitazaa matunda. Hivyo tunapaswa kuunganika na madhabahu hii. Lazima uhakikishe unaivunja madhabahu ya shetani na unaunganishwa na madhabahu hii ili iwe na nguvu na uhai kwako. Unapaswa kufanya yafuatayo ili madhabahu ya Mungu iwe na nguvu kwenye maisha yako. Yafuatayo yanapaswa kufanyika. Yafuatayo yanapaswa kufanyika. Na kusubiria uandike ili kusudi tuweze kwenda kwa haraka haraka.
Yako kuna mambo yanatakiwa, nywele za bibi harusi, wanasifu kila kitu cha bwana harusi, na hizo sifa zinatakiwa ziende kwa Mungu ili madhabahu ndani yako ya Mungu iwe na nguvu. Unatakiwa hizo sifa uzipeleke kwa Mungu, lakini sifa unazipeleka kwa nani? Kwa bibi harusi na bwana harusi. Na hawa bibi harusi na bwana harusi ndoa yao inafungishwa na roho za kwao. Kwa hiyo maana ni kwamba roho za ukoo wa baba yake bibi harusi na mama yake na ukoo wa baba yake na bwana harusi na mama yake ndizo zinazopokea sifa. Kwa hiyo watu wakawa wamesifu sana, sifu sana, kafika mahali wakasema tuko na mchungaji hapa, basi tutaomba aombe ili kusudi tuweze kuanza ibada yetu. Nikainuka nikasema, jamani, tumemsifu sana bibi harusi, tumemsifu sana bwana harusi, mpaka wakwe wamesifiwa sana. Hebu nataka tumsifu Yesu. Kwani wanaweza? Wanaweza sasa? Hawawezi. Kwa nini? Miungu ya koo za baba zao hairuhusu wao wasifu Mungu mwingine. Sasa jiulize, wewe umeisifu miungu mingapi? Miungu mingapi ambayo umeisifu? Ni miungu mingi, na ndio maana ukiambiwa msifu Mungu huwezi. Na leo kanisani ukisema kwamba jamani, sasa ni kipindi cha sifa, watu wanajua ni kuimba tu, lakini kusifu kuna eneo pana sana, sio kuimba peke yake. Kusifu kuna maeneo mapana kuliko unavyofikiria, na sifa yoyote ile lazima ilete madhara. Yaani lazima sifa inapokwenda ilete impact fulani. Angalia Paulo na Sila walivyokuwa wanaimba gerezani, zile sifa na maombi yao zilifungua mbingu. Mungu alipoangalia namna hii akasema, no, sitaweza kukubali kupokea sifa kwa watu walio ndani ya gereza. Hawa watu ni lazima niwatoe wawe huru ili waendelee kunisifu mimi. Zile sifa zao, kitu cha kwanza kilifanyika, Mungu akashuka, ile misingi ya gereza ikatikisika. Misingi manake ni nini? Ni madhabahu ya ile maeneo iliyoshikilia mji. Msingi manake ni nini? Ni nguvu inayoachilia mila na desturi, ndiyo iliyotikiswa. Tuko sawa sawa? Kitu cha pili, milango, makufuli na mipingu zikaanza kuachia. Pingu na minyororo ya kwenye mikono ikaanza kuachilia, milango ikabaki wazi, na wakatoka jamaa wakiwa salama. Hiyo ndiyo sifa. Sio una sifu unatoka jasho, unaotoka hapo umesema nimesifu Mungu. Ndani kuna watu wagonjwa hawajaguswa na sifa. Ndani kuna watu wana matatizo hawajaguswa na sifa. Hiyo sio sifa. Unatakiwa mahali popote ukianza kuimba sifa, watu waseme kwamba yaani wewe ukiimbaga unaharibu mambo yetu, usiimbe. Kama hujafikia hicho kieneo bado hujafanyika kuwa mtu wa sifa. Sasa somo la sifa nafundisha sana, nisije nikaenda kule nikaacha ujumbe. Andika kitu kingine. Kitu cha ngapi tunakwenda? Cha nne. Uwe mtu mwenye kumshukuru Mungu. Yaani moyo wako ujae kumshukuru Mungu katika yote, mema na mabaya. Jifunze kumshukuru Mungu. Usijaribu kuwa mtu wa kulalamika. Usijaribu kuwa mtu wa kulaumu, lakini moyo wako ufundishe kumsifu Mungu wa mbinguni, kumshukuru Mungu wa mbinguni. Unapita kwenye mateso unasema, Baba asante kwa sababu haya uliyakusudia na ninajua kuna jambo nataka kulifanya kwangu, niko tayari. Unamwona mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu hakuna mahali alilalamika katika mateso yote. Muda mfupi tu anaambiwa wamekuja Waseba, wamepiga wachungaji wote, mifugo yote imekwenda, bakia mimi kuleta taarifa. Bado anatafakari, anakuja mwingine, upepo unakuja, kimbunga, piga nyumba, watoto wote wamekufa, nimekuja peke yangu kuleta taarifa. Hajakaa sawa sawa kingine, hajakaa sawa sawa kingine. Mwisho anamalizaje? Bwana alitoa na Bwana amefanya nini? Ukifikia hapo wewe ni mtu wa sifa. Ukifikia hapo, yaani wewe mtu akikudhulumu tu 5,000 kelele mpaka mtaa wa 8, sio mtu wa kushukuru. Hii ni hatari. Fundisha moyo wako uweze kujua namna ya kumshukuru Mungu wa mbinguni. Amen.
Amen.
Mwambie Bwana nifanye kuwa chombo cha kukushukuru.
Bwana nifanye chombo cha kukushukuru.
Tunakwenda namba ngapi? Namba 5. Namba 5, uwe mtoaji wa sadaka. Uwe mtoaji wa sadaka. Jifunze moyo wako kumtolea Mungu. Sadaka ziko sadaka za namna nyingi sana. Kuna sadaka za shukurani, kuna sadaka za ibada, kuna sadaka za ukombozi, kuna sadaka mbalimbali.
Kwa sababu gani utoe shukrani sadaka? Kwa sababu gani utoe shukrani? Kwa sababu gani umsifu Mungu? Ni kwa sababu hayo yote yalifanyika kwenye madhabahu za ukoo wa baba yako na mama yako. Walisifu, walitoa sadaka, walisujudia hiyo miungu, wakaishukuru hiyo miungu, wakaitukuza na kuinua. Kwa hiyo hayo natakiwa uyafanye kwa nguvu zote, kwa juhudi zote, ili kuua yale ambayo yalifanyika kwenye ukoo. Tuko sawa wapendwa? Tunapatana? Asante. Tunakwenda namba ngapi? Uwe mlipaji wa zaka. Zaka hatutoi, tunalipa. Uwe mlipaji wa zaka kamili. Na ziko faida nyingi. Faida ziko karibu saba. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Malaki utakuta kuna faida saba ambazo Mungu anazizungumza kwa ajili ya kutoa zaka. Lakini unapolalamika kwa sababu ya umaskini, angalia utoaji wako umekaeje. Yaani wewe usilalamike kwamba huna pesa, usilalamike kwamba umeishiwa, ila angalia kwanza utoaji wako umekaa vipi. Utoaji wako ndio unaamua upokee nini. Tunaelewana? Tunapatana? Yaani kuna watu wengine zaka kwao wanasikiaga ni hadithi tu. Tembea makanisa mengi, tembea makanisa mengi. Safari moja nilikuwa Kongo, nilikuwa nahubiri. Sasa nimehubiri, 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 nimekwenda Roho Mtakatifu akaniuliza, hebu waulize watu wangapi wanatoa zaka. Kati ya watu karibu 150 nilikuwa nawahubiria, mikono haikufika 20 wanaotoa zaka. Sasa tulipotoka nikamwambia pastor, hao watu hawajui kutoa zaka ama hawataki kutoa zaka ama tatizo ni nini? Kaniambia bwana, watu hapa ni wakorofi, ni wakaidi, hawataki kutoa zaka. Kwanza wananiona mimi mchungaji ni kijana, mimi mchungaji kweli nilikuwa ni kijana. Wananiona mimi kijana, kwa hiyo hawataki kutoa nini zaka. Kabisa hilo ni kosa, ndio maana wako kwenye umaskini. Umaskini wowote unasababishwa na kuto kutoa. Ukitaka mafanikio kwenye uchumi uwe mtoaji, na ukitaka kufanikiwa kwenye huduma uwe mnyenyekevu. Sijui kama umesikia na umeandika hiyo. Hiyo ni kanuni. Nataka kufanikiwa niwe mtoaji. Nitafanikiwa kwenye uchumi vizuri sana. Magonjwa hayatanigusa, yakinigusa yataniponya, yakiniua maanake ni Mungu amekusudia niondoke, kwa sababu lazima tufe. Sasa usije kusema kwamba nilimtolea mwanangu sadaka amekufa, itakuwa kwa vipi? Sasa unataka abaki hapo mpaka lini? Kama muulize kama Adamu na Hawa wapo. Hawapo. Hawapo. Ukitaka kuwa mtumishi mzuri, jifunze kunyenyekea. Jifunze kunyenyekea. Hizo kanuni mbili zinaweza zikakusaidia sana kwenye maisha yako ya wokovu. Naona kuna wengi watakwenda kutumika, kwa hiyo lazima uweze kuji. Kuna nini tumebakiza hapa tena? Kulipa zaka, kutoa sadaka. Namba ngapi tunakwenda? Saba ni kutoa dhabihu. Jifunze kutoa dhabihu. Dhabihu ni sadaka inayolenga jambo maalumu. Yatakuwa imara sana. Dhabihu ni sadaka inayotolewa kwa ajili ya kupata kitu fulani. Naomba nisikize vizuri sana na hapo uandike. Mungu alipokuwa anataka atupate sisi ambao tumeingia katika dhambi, tumekuwa kwenye mateso katika dhambi, anataka atupate, alitoa mwanae pekee Yesu Kristo, akamteketeza kabisa ili atupate mimi na wewe. Kwa hiyo leo tuko hapa tunaabudu, tunamsifu Mungu na kumtukuza ni kwa sababu yeye alimtoa Yesu akatupata sisi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni dhabihu ya kuteketezwa kwa ajili ya Mungu atupate sisi. Unaelewa? Kuna jambo gani unalihitaji katika maisha yako? Unahitaji dhabihu. Angalia, Mungu anampa Ibrahimu ahadi, anasema Bwana, nakwenda kukufanya kuwa baba wa mataifa, kuwa kile, kuwa kile, kuwa kile. Akasubiri mtoto miaka mingi, toka akiwa miaka 75 mpaka amefika 99 hajapata mtoto. Akamwambia baba, hii imekaeje? Mungu akamwambia lete sadaka niweze kuweka agano na wewe. Akapeleka sadaka. Alivyompata Isaka, Isaka amekuwa, macho yote ya Ibrahimu yako pale, macho ya Sara yako pale. Huyu ndio mtoto wetu, huyu ndio mrithi wetu, huyu atakwenda kuwa mtu mkuu, huyu ndio atakayerithi baraka Zote wako katikati hapo. Mungu anasema Ibrahimu, ya wewe ni rafiki yangu, ndio. Unanitii kweli? Ndio. Nikikwambia jambo utakubali kabisa. Namtaka Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu hakwenda kumuuliza mkewe. Ibrahimu hakujiuliza maswali mengi. Mara moja akaanza kufanya mchakato wa kumpeleka Isaka madhabahuni, na kwenye moyo wake anasema kwamba nina imani tutakutana naye huko mbinguni, huyu mtoto wacha aende, maadamu Mungu ndio amenipa na Mungu ndiye amemtaka, kwa nini mimi nimzuie? Hiyo pesa ulionayo ni Mungu amekupa na Mungu anaitaka, kwa nini unaizuia? Unapozuia pesa ya Mungu, maanake unazuia pesa ya Mungu kuja kwako. Jifunze kumtolea Mungu, jifunze kutoa dhabihu. Dhabihu ni kitu ambacho kina thamani kwa ajili ya kupata kitu kingine. Ibrahimu anapokwenda na Isaka madhabahuni, kwenye ulimwengu wa roho amekwisha mtoa kabisa, amekwisha kumuua kabisa. Na Mungu alipoona utii ule mpaka amefika amechomoa kisu, Mungu alitoa kiapo. Mungu aliapa kwa nafsi yake akasema, hakika, yaani kama kukubariki, kama nilivyosema mara ya kwanza, nitakubariki kabisa. Akaapa viapo vingi Mungu kwa sababu ya utii wa Ibrahimu, na Ibrahimu akafanya kuwa tajiri kwa ajili ya utii wa Ibrahimu, na tajiri akafanya kuwa baba wa mataifa kwa sababu Ibrahimu alimtii Mungu. Kuna ukuu fulani ambao Mungu anakuangazia, lakini hujaufikia kwa sababu hujakuwa mtii. Umeshindwa kutii kwenye dhabihu, umeshindwa kutii kwenye zaka, hata kwenye sadaka umeshindwa kutii. Mara nyingi sana watoaji wa sadaka siku ya Jumapili huwa wanatoa chenji. Akiamka na shilingi 2000, sema hii 2000 haitaki kwenda madhabahuni. Tuma mtoto akalete kitu chochote tu, mradi ipatikane 1000 au 500. Ndio utoaji wetu. Kweli sio kweli? Kama unabisha, kuna pasta mmoja alikuwa anasoma, yeye alikuwa anasoma, alikuwa anachukua degree ya uwakili. Mimi nilikuwa nafukuzia degree ya counseling, pastoral counseling. Nilikuwa nafukuzia hiyo. Sasa yeye anasema kwamba bwana, kwenye research tulipokuwa tunafanya research wakati tunajifunza uwakili, tukagundua kwamba maduka yote yaliyo karibu na kanisa siku ya Jumapili walokole wanaongoza sana kuomba chenji na kununua bigiji na vitu vidogo vidogo ili wapate nini? Chenji chenji. Jiulize kwenye moyo wako, unamtoleaga Mungu kiasi hicho? Unajua sadaka inatakiwa kuandaliwa. Na sadaka muulize mwenye sadaka nitoe kiasi gani. Ndio maana sadaka ya Kaini ilikataliwa, pamoja na kwamba kulikuwa na sababu nyingi za kukataa sadaka ya Kaini, lakini sadaka ya Kaini haikutoka kwenye moyo wa Kaini. Halafu alikuwa anatoa kwa mtu ambaye hata hajui uthamani wake, anatoa kama anatoa tu. Kwa hiyo 500 yako unayoleta hapa au 1000 2000 ni change ambazo umezichange ndizo unazomletea Mungu, na Mungu hana shida na change. Kwanza Mungu hana shida na sadaka yako. Mungu anachokitaka, anataka sadaka yako kukushirikisha na kukufunulia siri za ufalme wake, ufalme wake uweze kujua. Alafu anataka kufunulie siri za utumishi aliyokuitia. Alafu anataka kufunulie siri za baraka ambazo amekuandalia. Unapokuwa rafiki mzuri ukamtolea Mungu kwa kiwango kikubwa, Mungu anakufungulia hazina. Wewe unabaki tunasema Mungu amesema tutakula hazina za gizani. We, hazina za gizani na utoe sadaka, nani atakufungulia? Kwa hiyo ukianza kufanya maombi ya kutaka pesa, Baba na naomba pesa, nataka kufanya biashara, nataka vile, nataka, najua kuna malaika wanagonga kule. Mungu anamwambia, ehe, hebu angalia nani anaomba kule? Ah, huyu anayeomba, huyu ni Matonya. Sema funga mlango, huyo ni mwizi. Sababu kutokutoa sadaka ni wizi. Unaelewa? Funga mlango, huyo mtu anatupigia kelele, milango inafungwa pap. Alafu kwenye Biblia hakuna mahali tumeagizwa kuomba pesa. Hakuna mahali tumeagizwa kuomba pesa. Tumeagizwa kuwa na ushirika mzuri na Mungu, kumwabudu na kumtolea Mungu. Yeye anafungua hazina za mbinguni zinakuwa zetu. Sema amen. Amen. Sema amen. Kuna hazina nyingi umezikosa kwa sababu tu ya kutokuwa mtoaji. Na imani kuanzia leo utakuwa mtu mwenye sifa. Na imani kuanzia leo utakuwa mtu mwenye wa ibada. Na imani kuanzia leo utakuwa ni mtu ambaye unajitoa kwa Mungu, unatoa sadaka, unatoa dhabihu, unapanda mbegu na sadaka zote zinazoelekezwa ndani ya kanisa. Ukifanya hivyo kwako maskini bye bye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo nimeizungumza madhabahu ya Mungu wa juu mbinguni. Na hata madhabahu za shetani zinataka hayo hayo ambayo nimekuelezea hapa.
Na haya yote ambayo nimekuelezea, nimekwambia wazazi wetu waliyafanya kwenye madhabahu zile. Tulipozaliwa sisi tulizaliwa tokana na sadaka za madhabahuni. Kwa hiyo madhabahu ya kwenu inakufahamu kwa sababu ya zile sadaka ambazo ulitolewa. Kuna watu walitolewa sadaka za damu za watu kabisa. Yaani kuna sadaka ya damu ya watu inayolia ambayo wewe umetolewa. Nilikwenda Moshi wakati nikiwa na huduma Ngusero hapa. Kuna baba mmoja kila ikifika mwezi wa tano lazima apate ajali, damu itoke. Na alikuwa ni afisa mkubwa sana, lazima apate ajali kila mwezi wa tano. Kwenda kwa waganga, fanya matambiko yote, haiwezekani. Mtoto wake alikuwa ni mshirika wangu hapo Ngusero. Akanipa hizo story, akamwambia nenda kamwambie babako, tukamwombee. Akamwambia, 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 mwambie mchungaji aje. Kaenda na watu wanne, mchungaji wawili na mama na wadada watatu, tukawa watano. Tumekwenda pale, tumeingia, akaeleza historia yote. Nikamwambia usifiche chochote, eleza. Lakini akaeleza kwa kuficha vingine, sijui alificha ama ni shetani mkamata sijui. Tukaanza kufanya maombi. Kampeleka kwenye maombi, peleka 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 peleka. Tumemaliza maombi, muombaji mmoja akasema kwamba nimeona dada mmoja mzuri sana yupo hapa katikati ya uwanja analia, ni mzuri mno. Nikaanza kutafuta, Roho Mtakatifu nisaidie, ni dada gani? Kabla hata sijaanza kuzungumza, baba mwenyewe akasema huyu mama alichoona ni cha kweli. Nikasema eleza. Akasema hapa juu kuna chemchemi. Hii chemchemi ndio inalisha maji maeneo mengi sana ya mkoa wa wapi wa Kilimanjaro. Maji hayo yanakwenda mpaka mjini. Sema kuna kipindi fulani maji yalikauka. Kwa hiyo madhabahu zikadai sadaka. Wakasema apelekewe binti mwenye sura nzuri ambaye hana alama yoyote na bado hajajua mume. Unaona madhabahu za shetani zilivyo? Na kuuliza, unaona madhabahu za shetani zilivyo? Wapendwa, naona mnaniangalia kwa hasira sana. Kwani haya hayapo?
Amen. Yapo.
Sasa mbona muitikii kama yapo? Kwa hiyo wakamchukua yule mwanadada mzuri, wakamtafuta kwenye kile kijiji, wakamchukua mwanadada aliyezaliwa na ukoo fulani, na baba akaridhia na mama akaridhia, kwa sababu tusipofanya hivi tutakufa, tutakosa maji, watu watakosa maji, na wao wanaona ufahari kumtoa binti, kufanya kazi nyingi sana, ili ikiwa ni pamoja na kufunga akili za watu. Madhabahu za misituni kazi yao ni kufunga akili za watu. Uwe na ile village mentality, yaani unakuwa mjini lakini kwa kawaida unaishi kijijini. Yaani uko mjini hapa lakini maisha yako ya mjini unayoishi ni kama ya mtu wa kijijini. Watu wa namna hii ukija ukamwambia, yani akitoka kijijini kwao akija anataka apange nyumba haina umeme kwa sababu ametoka huko. Anataka avae kama wa kijijini kwa sababu iko hivyo. Anataka ale kama wa kijijini kwa sababu anatoka hivi. Yaani mambo yake ni ya kijiji kijiji tu. Watu kama hawa wakiingia hapa kanisani, pastor hapa akasema hili jengo limekuwa dogo tunataka tubomoe tujenge. Sema huyu mchungaji jengo zuri kabisa linapendeza namna hii. Hiyo ni nini? Village mentality. Umeelewa? Yaani zenyewe zinapinga maendeleo. Kuna kijiji fulani sikumbuki ni mkoa gani, wale makuhani wa kile kijiji wakaona nyoka mkubwa mweusi anatoka kijiji fulani anakuja pale. Wakatangaza, jamani, yeye kuna joka kubwa anakuja kwenye kijiji chetu, tumevamiwa. Wakaitana wote wakafanya matambiko. Kumbe ilikuwa ni barabara ya lami. Yaani roho za ukoo zimewaonyesha kama nyoka mweusi. Lakini kumbe serikali inajenga nini? Barabara. Wakafanya matambiko na kulani kabisa huyo nyoka mweusi asikanyage hapa. Walikaa miaka hawana barabara za lami. Hizo ni madhabahu za wapi? Za msituni. Nani anapitishaka barabara kwenye msitu? Labda inakwenda kwenye kijiji fulani. Kwa hiyo madhabahu za msituni zikikukamata huendi popote. Yaani kwa mfano uko huko Arusha, alafu wewe kwenu labda unatoka mkoa wa Kigoma, unafanya kazi hapa. Sasa kwa sababu madhabahu za kwenu ziko ndani, madhabahu za misituni zinakuonyesha eti huku uliko ni porini, ila huko Kigoma ndio kwenu. Si watu tunasema hivyo?
Watu wanakuambia bwana, sasa hujengi nyumba, sema huku ni porini, mimi siwezi kujenga, nitakwenda kujenga kwetu. Hizo ni madhabahu za wapi? Za msituni. Na huyo acha miaka iende, anafika mpaka miaka 100 kijijini hana nyumba, na huko anakosema porini hana nini? Nyumba. Yupo hapo katikati ana hengi. Madhabahu za wapi? Msituni. Na wengi tumefungiwa hapo. Ukiona tu kuna maendeleo yanapingwa ndani ya kanisa, tambua hizo ni madhabahu za wapi? Za msituni. Haya, wacha tuendelee kuona kidogo. Zinakufanya unakuwa na fikra za kijijini, yani village mentality. Hata ukiishi mjini unatamani ule vyakula ulivyokuwa unakula kijijini. Hiyo sio mbaya sana, sio mbaya sana, lakini kama kwenu mnakula makande, basi uweze kula kila siku makande. Huko mjini kuna wali, kuna pilau, kuna nini, kuna nini, kuna samaki. Yaani kuna mwingine yuko mjini anatamani ale panya kwa sababu kwao wanakula nini? Panya. Yaani panya watasafirishwa, watatengenezwa boksi, watawekwa, watasafirishwa mpaka huko Arusha, mradi ale nini? Panya. Kuna jamaa yangu moja wanakaa kule Amerika. Sasa wamekuja huko wakachukua vyakula vya kwao vya kienyeji wakafunga funga, walipokwenda airport, hivi nini? Vyakula vya kiasili, tupa uchafu, tupa kwenye mapipa huko. Kwa nini? Ile akili na ufahamu nile kama ninavyokula kwetu, ikamponza. Tuko sawa wapendwa? Tunaendelea. Mtu anapenda pange, nyumba haina umeme, haina simenti, anataka avae kama kijijini. Ukiishi mkoa fulani unakuwa mtu wa namna hiyo. Hiyo ni madhabahu ya kijijini. Takwenda kusoma Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 6. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 6. Amepofusha fikra zao, yani maana amepofusha fahamu zao, amepofusha fahamu zao ili wasiweze kuona injili ya kweli. Roho hizi haziruhusu maendeleo kwa mtu kabisa. Watu kama hawa wakiwa kanisani, hizo roho huwa zinazuia maendeleo ndani ya kanisa. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Hizo roho, hizo madhabahu zinakujengea ngome kwenye ufahamu wako. Ile ngome inazuia neno la Mungu lisiweze kupenya na kuingia ndani yako. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Lakini pia unapoota uko msituni ama vichakani, unafanya jambo lolote ama unafukuzwa na chochote, elewa kwamba hizo ni madhabahu za kwenu zinakufukuza kwenye maisha yako. Aidha zinakufukuza kwenye ndoa, zinakufukuza kwenye uchumi, zinakufukuza kwenye afya, zinakufukuza kwenye utumishi, zinakufukuza maeneo mengine. Watumishi wengi madhabahu hizi zimewaweza, zimewafukuza. Leo hatunao kwenye utumishi, zimewaondoa kabisa. Wengi huwa wanaota wapo porini, wanafukuzwa na wanyama kama nyoka, ng'ombe, faru na vitu kama hivyo. Hizo ni roho zilizoabudiwa na wazazi wako, zinakufukuza kwenye maeneo mbalimbali. Na waganga wa kienyeji hutumia madhabahu hizi. Unapokwenda kwa mganga wa kienyeji, hizi madhabahu ndizo zinazotumika za kufunga ufahamu wako kwanza, ukamuliwe pesa, halafu uondoke na matatizo yako, urudi tena na urudi tena na urudi tena. Kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 25. Danieli sura ya 4 mstari wa 25. Huyu ni mfalme mkubwa sana ambaye nchi yake ilitawala dunia nzima wakati huo. Huyu ni mfalme wa nchi ya Pasha kule, Nebukadreza kule Babeli. Mungu alimuinua sana, akawa juu sana, akaona ndoto, mti mkubwa una majani mengi, watu wanapata kivuli, wanyama mbalimbali, unatoa matunda na majani kwa kila kitu, akajivuna. Sasa Mungu anampa adhabu, anasema kwa sababu hujajua mimi ni Mungu, akasema utafukuzwa mbali na wanadamu na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimika kula majani kama ng'ombe. Kwa hiyo madhabahu za kwenu zinakulazimisha ule usivyovipenda, uvae usivyopenda. Hizo ndizo madhabahu za kwenu. Kufukuzwa mbali na wanadamu Maanake ni kufukuzwa mbali na ndoa, mbali na uchumi, mbali na elimu, mbali na afya. Kile kilichofanya ulikuwa na ndoto ya kufika chuo kikuu, kufika zilikuwa ni hizi madhabahu. Usitafute mchawi mwingine. Hata kama ulimuona shangazi yako alihusika, lakini kilichofanyika ni madhabahu za kwao ndizo zilizomtumia ili kukukwamisha usiende mahali pale, ukafukuzwa. Sentensi nyingine, makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Upo mjini, lakini kihalisi unaishi maisha ya kijijini. Huko ndiko kufukuzwa, kuwa mbali na wanyama. Unakuwa nafsi yako inakuwa msituni, moyo wako unakuwa msituni. Alafu sentensi nyingine, kulazimishwa kula majani kama ng'ombe. Unakula vyakula ambavyo huvihitaji. Yaani matunda mpaka daktari akuandikie kwenye cheti, kula matunda. Yaani wapendwa, mpaka maji daktari akwambie kwamba kunywa maji sana. Kwa nini? Ni kwa sababu ya hizi madhabahu. Na unajua faida ya maji sana, na unajua faida ya matunda sana, lakini wamefunga akili na fahamu zako usiweze kuelewa, ili itakapofika wakati mwili udhoofu, kichwa kianze kuuma, uanze kutafuta mchawi. Kumbe sababu tu hunywi maji. Wangapi tumetafuta wachawi kwa sababu ya kichwa kuuma, kumbe ni maji. Wangapi tumetafuta wachawi kwa sababu miili midhoofu, kwa sababu ya kukosa matunda. Ni hizo roho zimekufungia usile nini? Usile matunda, usinywe maji. Sasa maji yana gharama wapendwa? Hayana gharama. Muulize jirani yako, unaelewa? Unaelewa? Kwa hiyo hapo nafsi yako inakuwa imeambatanishwa na wanyama wa porini. Hapo nafsi yako inakuwa ama moyo wako umekuwa umeambatanishwa na wanyama wa porini. Nini kinatokea? Sikiliza. Unakuwa na tabia kama mnyama. Unakuwa na tabia kama mnyama. Nani hana tabia kama mnyama? Naweza nikazifunua kukuta hizo tabia unazo. Wengi leo ni kama wanyama, wanaua bila huruma. Hiyo ni tabia ya kinyama. Wanafanya ngono mbaya, hizo ni tabia za kinyama. Tunaelewana? Kila kinachofanya na wanyama leo watu wanakivaa, wanakifanya. Kuvaa nusu uchi, tabia ya kinyama. Kutembea utupu, tabia ya kinyama. Kutukana mbele ya watu, unatukana watoto mbele ya wazazi, unatukana mke mume mbele ya hadhara ya watu. Hizo ni tabia za kinyama, na hizo zinasababisha na madhabahu ya msituni. Nini kinatokea kingine? Ufahamu wako unakuwa kama wa mnyama. Ufahamu wako unakuwa kama wa mnyama. Unakosa kuona fursa katika maisha. Hata ukifundishwa darasani uelewi. Unaongea kinyume na maisha yako. Hizi ni tabia za kinyama zinazoachiliwa na madhabahu ya kule kwenu. Muda wangu umekwenda kwenda hapa, ninakopa. Nisamee, ninakopa kidogo. Nataka nimalizie ili kusudi kesho tuingie kwenye eneo lingine. Unafikiri kama mnyama. Yaani wewe masaa yote unafikiria mambo ya ngono, unafikiria kudanganya, unafikiria wizi. Hizo ni tabia za kinyama. Unafikiria kuharibu mali za watu, kuharibu kazi zako na kuharibu vitu mbalimbali. Hizo ni za kinyama. Mnyama haoni fursa. Kwa hiyo ukiona kuna fursa nyingi Arusha lakini wewe huzioni, shughulikia madhabahu ya msituni. Nini kinafuata tena? Unatenda kama mnyama. Vitendo vyote vya kinyama vinafanyika na wengi. Zaburi ya 106 mstari wa 19 mpaka 21. Nisome. Walifanya ndama huko Horebu, wakaisujudu sanamu ya kuyeyushwa. Wakabadili utukufu wao kuwa mfano wa ng'ombe mla majani. Wakamsahau Mungu wao, Mwokozi wao, aliyetenda makuu katika Misri. Hebu sikiliza kwa makini sana. Walifanya ndama huko Horebu, wakaisujudu sanamu ya kuyeyusha. Angalia hao watu kile walichokifanya. Wameona Musa amechelewa kule mlimani, wakamwambia Haruni, tutengenezee mungu wa ndama. Wakakusanya hereni, wakatengenezewa mungu wa ndama, akawekwa mahali hapo, akaanza kuabudiwa. Eti wanasema huyu ndiye ametutoa Misri, huyu ndiye akatuvusha bahari ya Shamu, Huyu ndiye ametupatia hiki, huyu ndiye ametuleta hapa, huyu ndiye ametuleta hapa. Nauliza swali, hiyo ni akili ya kibinadamu ama ya kinini? Ni akili gani? Sasa wazazi wetu walipokuwa wanaabudu hao wanyama, ilikuwa ni akili gani? Pata ufahamu, elewa kwenye hilo eneo. Kuna vitu ambavyo sio Mungu unaviabudu. Angalia kitu kingine kilichofanyika. Anasema wakabadili utukufu wa Mungu kuwa mfano wa ng'ombe mla majani. Yaani wakaubadilisha utukufu wa Mungu wakaufananisha na ng'ombe mla majani. Hii ni akili iliyovuliwa kabisa asilimia zote. Ni akili iliyovurugwa, ni akili iliyokamatwa, ni akili iliyoharibiwa, ni akili ambayo haiwezi kukupa maendeleo na mafanikio yoyote yale. Madhabahu za msituni ni madhabahu za hatari sana. Namalizia. Wakamsahau Mungu wao, Mwokozi wao aliyetenda makuu katika Misri, alipiga mapigo 10, akawavusha bahari ya Shamu, akapasua bahari, akawapa chakula jangwani, akawapa mana, akawapa maji kwenye mwamba. Walisahau yote, wakaona ni ng'ombe aliyewapa. Hiyo ni akili ya madhabahuni. Haleluya wapendwa. Kutoka 32:1 mpaka 6. Utakwenda kusoma pale nyumbani. Kutoka 32 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6 utakwenda kusoma pale nyumbani. Tunazungumzia madhabahu za msituni. Watumishi walioacha njia ya Mungu huwa wanakwenda misituni ili kupata kuvuviwa, kufanya akili za watu zifungwe, wasimwamini Mungu wa kweli, watoe kwao badala ya kwa Mungu, wamwabudu yeye badala ya Mungu wa mbinguni. Hii madhabahu ya misituni ndiyo inayotumika na watumishi wa uongo. Akisema kula majani, unakula majani. Akisema kunywa jiki, unakunywa jiki. Akisema mimi kazi yangu ni bebe, unambebwa. Hiyo ni akili ya msituni imekamatwa. Ndio madhabahu ambao watumishi wa uongo wanaitumia. Wewe unaweza kufikiria kwamba hivi mtumishi anawaambia watu, hebu juzi hapa Kenya watu wameambiwa wafunge mpaka wafe wamuone nani? Yesu. Na walikuwa wapi? Nakumbuka walikuwa kijijini ama walikuwa tauni ama walikuwa hotelini ama walikuwa ukumbini? Walikuwa wapi? Pata akili hiyo. Bwana ulimwambia Musa, nenda mwambie Farao awaachilie wana wa Israeli wakafanye sadaka, wakatoe sadaka na kumwabudu Mungu kule kule nyikani, kule jangwani. Shetani niachie, na sadaka zangu achia, na mali zangu achia, na ndoa zangu achia, ili niende, ili niende, ili niende kwenye nyumba ya Bwana, kwenye nyumba ya Bwana nikamwabudu Bwana, nikamtumikie Bwana, nikamtukuze Bwana. Ninatoka kwenye hizi madhabahu, sitaacha hata ukwato wa ng'ombe, hata ukwato wa mbuzi, ninaondoka navyo, ninaondoka navyo, maana shetani, hizi mali sio sehemu yako, ni Bwana amenipa, ni Bwana amenipa, ninakwenda nazo, ninaondoka nazo, ninaondoka nazo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninaondoka nazo, ninaondoka nazo. Shetani niachie
Omba kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyokufunga, anza kuomba, anza kuomba. Omba na kujitoa kwenye kila madhabahu iliyoshikilia maisha yako, iliyoshikilia uchumi, iliyoshikilia ndoa, iliyoshikilia biashara yako, iliyoshikilia elimu ya watoto wako, iliyokushikilia wewe. Omba na kujitoa kwenye hizo madhabahu. Omba na kujitoa kwenye hizo madhabahu. Laani kila sadaka ambayo imesimama kinyume na maisha yako, imesimama kinyume na uchumi na biashara, kinyume na watoto wako, elimu yao. Laani kila sadaka iliyo kinyume na maisha yako. Anza kuomba,